Yani tunasikia tuko watu kama kuna moto wa kiajabu, lakini haujawahi.
Watu wanapita huko nje wanauona moto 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 moto. Ikabidi watu wakasema bwana kuna moto, wale wanani pale watu wa ndani wakaingia ndani mle, ndio kile chumba kilikuwa kimefungwa kikavunjwa kwa mlango kwa teke, watu wakaingia ndani wakawa na uzima ule umeme.
Chanzo hajulikani na moto wenyewe ulianza imewaka pesa kwenye kipochi, kipochi hakijawaka. Haya mambo ya kupita tu ya dunia, tusifanyane mambo kama hayo.
Moto wa ajabu uliojitokeza ndani ya nyumba huko Shauri Moyo usiojulikana chanzo chake umeathiri wakazi wa nyumba hiyo, ambapo umeteketeza baadhi ya vitu na vingine kunusurika. Akizungumza na Riyadh TV, msimamizi wa nyumba hiyo iliyowaka moto, Kheri Mtumwa Burhani, amesema moto huo umejitokeza kwa siku mbili, ambapo ndani ya siku hizo huwaka kwa nyakati tofauti na maeneo tofauti katika nyumba hiyo.
Tukio limeanza juzi. Juzi limeanza, kulikuwa kuna ndoo kubwa ilikuwa imetiwa kipochi na pesa. Pesa ndo zilowaka, kipochi kizima na ndoo nzima. Baada ya kutoka hapo ndo ule moto ukenda katika chumba chingine, katika chumba cha watoto wanokaa. Baadaye huko ndo likaungua dirisha, baada ya kuungua dirisha likazimwa lile dirisha. Baadaye tena ikawa hapo kimya mpaka usiku. Usiku nilipokuwa narudi katika kazi zangu, nikaambiwa pazia la mlango wako limewaka pale mlangoni kwangu. Yani limeungua katika kuungua saa 2 ile likazimwa, mimi nilikuwa sipo. Wale watu waliokuwa ndani wamelizima. Tukalala usiku, tulikuwa kila mtu tena waka. Usiku tumelala tuna kila mtu wasiwasi, lakini usiku huo ulikuja moto ulikaunguza dirisha la jikoni kule, haukuteremka chini. Kama ungelikuwa umeteremka chini kulikuwa kuna magesi yale tungekuwa hatupo sie. Lakini asubuhi yake ndo chumba kile cha jirani yangu mwingine kikaungua godoro. Godoro lake dogo kubwa, lakini ndo alikuwa yeye hayupo, likaungua lile godoro. Unani ule moto ukazimwa. Baada ya kushakuzimwa mimi nikaondoka, kaambiwa nitafute wahusika, nikawaelezea maimamu. Baada ya kuwaelezea maimamu nikawaambia huko walipokuwa kwa shamba waje, na jana vile wakati wanataka kuja huku likatokea tukio jingine. Jingine ndio hicho chumba changu mimi nilolala ndio kimeungua vitu chungu nzima. Yaani kimeungua saa hicho changu mimi. Kulikuwa watu wanapita huko nje wanauona moto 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 moto. Ikabidi watu wakasema bwana kuna moto, wale wanani pale watu wa ndani wakaingia ndani mle, ndio kile chumba kilikuwa kimefungwa kikavunjwa kwa mlango kwa teke, watu wakaingia ndani wakawa na uzima ule umeme. Lakini ule umeme ule moto ulipokuwa unazimwa ukao ndo unakuja juu, kila ukija juu ikabidi ndio iitwe fire. Ilipokuja fire ndio ikauzima ule moto. Moto ndo unaonekana pale unaanza huonekani, unaonekana pale tayari ushaanza, ndio ulipokuwa unaonekana pale tena unazimwa pale. Lakini kile inapoanza kuanza ile haonekani, ule unaonekana tayari wewe ushafika. Ndio tunaambiwa huo moto wa maajabu.
Nyinyi maanake kama ndio mnauiona kile kitu, mnahisi kwamba kuna labda inawezekana kuna sababu hii mnayodhania kwamba inawezekana umeme, gesi, nini.
Hakuna mpaka sasa hivi. Hakuna dhana hizo. Mpaka sasa hivi hakuna dhana hizo. Tunaona tu moto wa maajabu kama vile tunavyosikia kama kwa marejesho wengine, mtu umekuja moto wa maajabu umeunguza nguo nini, na ule ndio ulipokuja vile vile. Hakuna dhana ya mtu kama kuna kadhaniwa hapo mtu kafanya jambo fulani jambo fulani, hamna. Mpaka sasa wapangaji walioathirika watatu. Naona watatu, naona mtu mmoja watatu. Sababu huyo mmoja akachukua vyumba viwili, vyumba vyake viwili ndo vimeathirika, na mie vyumba vinne.
Masika Songoro ni mmoja wa wapangaji katika nyumba hiyo, amesema ni mara ya kwanza kujitokeza kwa moto huo ambapo umewatia hasara kubwa.
Asubuhi kama saa 12 hivi, mamangu uko chooni, mimi nilikuwa niko mlangoni nimesimama. Sasa namsikia mtoto wangu yule pale mchanga analia. Analia, analia, namuita kwa mkono njoo, lakini haji kwa sababu kumbe kaona moto ndani. Kwa hiyo nikamwita mwenzake ana kama miaka 10, kaambia Rukaya njoo mwite nani Aisha mlete. Rukaya anaingia ndani ananiambia mama moto. Moto. Mimi nikarudi nyuma mbio, kurudi nyuma kweli pale palikuwa pana kipochi na pesa kama 11,000 na kitambulisho.
Na pana mabuibui yote yale yakaungua. Baadaye kile kipochi kikaungua kama chini, misili kama mtu kakata hivi. Ikesha kapenyeza moto, ile pesa ikatoka ikaungua. Tumemaliza hapo tukazima, tulimaliza kuzima. Baba mtu akamalizia chooni shida yake, anatoka moto tayari kwenye doo. Mlikuwa mna pesa kama 800,000 nilikuwa nimezifunga na karatasi nyeupe.
Hizo pesa zilikuwa kwenye nini?
Kwenye doo nilikuwa mna nguo. Kwa hiyo zile nguo za juu zote hazikuungua, zimeungua zile nguo za chini tu ambapo kwa zimefunika pesa. Sasa mume wangu akawa anazipapatua zile pesa, yani kuzishika ili zisiungue azitoe, yeye ndo ule moto ukawa unamunguza zile pesa, yani zinamunguza kwenye mikono. Kwa hiyo na yeye kaungua humu moto, humu kaungua. Zote yani hajapata hata shilingi 10. Kwa hiyo pale tulipomaliza tukakaa, ule ndo ushawaka, tukashukuru. Usiku kama saa 3 tushaingia vyumbani sote, ukaanza tena moto chumba chengine kwenye pazia la mlango, ukazimwa. Kufika jana asubuhi saa 12 ukaanza tena moto chumba chengine godoro, tukazima. Kufika kama majira saa 4:30 mpaka 5 kasorobo tumekaa hapa nje, mimi na Mwamvua huyo mwenye chumba kilichowaka. Watu wanapita nyuma kwa wanasema mbona moshi, mbona moshi? Mimi nikanyanyuka, moshi huo wapi? Nanyanyuka hapa naona moshi unatoka chumbani kwake Mwamvua. Kwa hiyo tukaingia ndani, moto ndo kwa mkubwa, ndo kilichotokea hicho.
Na wakati unaanza huu moto ulikuwa unaonekana kwamba huu moto unaanzia sehemu fulani na nini?
Onekane unaona we moto umeripuka tu. Hicho ndo kilichotokea. Hauwezi kuona, yani huoni hasa, yani unawezekana umesimama hapo moto unawaka nyuma huoni mpaka aje mtu akushtue. Ndio ilivyokuwa hivyo.
Athari ambazo zimejitokeza kutokana na athari ambazo zimepatikana mpaka sasa hivi kwa upande wako wewe na familia yako baada ya kutokea moto huu.
Hasara tumepata kubwa kwa sababu ndo hasara, alafu pesa ile ndo kuna sehemu umeenda ikopa kama unavyojua kina mama vikundi vyetu vya kukopa. Na juzi ilikuwa Ijumaa ndo nilienda kuchukua hizo pesa. Kwa hiyo sijatoa hata shilingi 10, zile pesa zote zikaungua. Kwa hiyo nina mawazo na majonzi, yani kwa ufupi kama sijielewi kutokana na ile pesa tu. Yani nguo nini jambo la kawaida unaweza ukapata, lakini mwenye pesa ikifika siku rudisha akuachie, ala haelewi kilichotokea. Kwa kweli nimeathirika sana, sasa usingizi sipati, kula siwezi mpaka sasa hivi.
Na tukio kama hili liliwahi kukutokezeeni kabla ya hapo?
Hamna hata siku moja haijawahi. Haijawahi hata siku moja. Naishi hivyo hivyo kwa kuogopa. Kwa sababu kwanza nyumba yetu wenyewe tumekodi, lakini tushazoea, kisha tunaipenda na wenyewe hawana tabu na sie. Kwa hiyo tunaipenda kwa kweli. Hata kwa tunalipa kodi, lakini wenyewe tunaipenda nyumba yetu. Kwa hiyo tunaishi hivyo hivyo. Hatujaanza kulala tu. Tunakuja mchana kwa sababu usiku pia tunaogopa lisije likatokea tatizo kubwa. Ndio kama hivyo.
Labda nini ambacho mnatarajia kukifanya sasa baada ya kwamba hili lishatokea na hali ndio iko hivyo na inabidi sasa hivi muondoke usiku, mchana mrudi na vitu kama hivyo?
Ndo hatuna la kufanya kwa sababu ndo ukiangalia kodi zetu bado zimo ndani ya nyumba, kwa hiyo hatuna la kufanya. Tunaenda tunarudi baadaye mkitulia. Wenyewe wamekuja wako pamoja na sisi, wamesema watatengeza, kwa hiyo tutaendelea kukaa, hiyo ndo ishatokea.
Mashuhuda wa tukio hilo wameelezea juhudi walizozichukua hadi kukamilisha kuuzima moto huo.
Mida kama saa 4 hivi nimo ndani napika urojo, nasikia kelele moto moto. Kwa hiyo baada ya kusikia moto moto itabidi mimi nitoke nje niangalie nyumba gani inawaka moto. Kwa hiyo baada ya kutoka nje nikaangalia nyumba ya jirani ndio inawaka moto. Kwa hiyo mimi mwenyewe pia nimefika hapa nikaingia ndani, lakini kufika ndani nikakuta moshi mkubwa sana, kwa sababu kuna mwingine alikuwa ndani mwenzangu, kwa sababu ndio nakaa naye ndugu yangu ndani. Lakini huyo ndugu yangu ile kwanza manazima, lakini kwa sababu ni moto ulikuwa hatuonani, kwa sababu ni kiza sana. Kwa kweli mimi nikatoka nikaenda kuwaita majirani, kuna watu wengine nikawaita kwa sababu wapigie simu fire. Kwa hiyo baada ya kuwaita wengine kuja piga simu fire, itabidi tukasaidiane kuchukua maji tukazima, kwa sababu moto ulikuwa mkubwa sana, unaunguza, ni umepanda kwanza kuanzia kutoka godoro mpaka juu. Kwa hiyo tukazima zima, tukasaidiana kidogo, moto kapungua. Baadaye ikaja fire inakuja sasa tayari tushazima moto. Kwa hiyo fire iliyobakia amekuja akaangalia nini, baadaye nao wakasaidia kuzima ule moto, tukamaliza hapo. Lakini kwa kweli nasema ni mtihani mkubwa sana, kwa sababu mtihani kama huu unakuwa mtihani, kwa sababu nyumba kwa kama moto inakuwa mtihani, nafika siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, kwa hiyo unakuwa mtihani sana. Kwa hiyo sisi tumuombeni Mwenyezi Mungu tu atujalie mambo haya jamani, tujiepushe nayo sana, kwa sababu moto unakuwa hatari, moto wa muujiza tuseme. Kwa sababu moto kama moto unawaka, sasa moto hakubali kama vile kuwaka, unakuwa moto unakuwa mzito, lakini moto ule unakuwa moto mwepesi.
Moto kusema la ukweli hakuanza jana, ulianza juzi mida saa 4 asubuhi, nikauweka nikaudhibiti, nikaweza kuzima kidogo, na siku ya pili asubuhi ukaja tena, lakini nikauhimili. Ulipofika mida ya saa 5 Wakati niko nyumbani namalizia kuoga nitoke, nasikia kuna moto. Moto, moto. Mimi nikatoka moja kwa moja, sioni watu kwa sababu watoto walikuwa wanaogopa. Mimi nikaenda kufika ndani, mlango umefungwa, nikafungua mlango, nikaanza kuhimili. Kwenye kuhimili yangu nikaanza kutumia maji ya ndani, huku nikiwapigia zima moto kwa ajili ya kuja kupata msaada zaidi. Lakini hata hivyo niliweza kuumiliki kwa muda ule mpaka akafika zima moto, ikawa tayari hali iko vizuri tu. Lakini zima moto pia walifika kwa wakati, kwa sababu hakukaa sana, baada ya dakika 5 tu alifika. Lakini mimi nilianza kudhibiti, nikapambana nao mpaka kadri ya uwezo wangu nilivyojaliwa, nikafanya. Lakini mimi tu nasaha yangu, kuna mambo tusipende kufanyiana, sisi ni binadamu, tunapita tu, kuna kwa Mungu. Kuna mambo Waswahili usipende, kwa sababu moto wenyewe pia haueleweki, mpaka chanzo haujulikani. Tangu juzi chanzo haujulikani.
Akithibitisha kupokea taarifa ya kuwaka kwa moto huo, sheha wa shehia ya Shauri Moyo Kombo Rajab Kombo amesema ni tukio la tatu la kuwaka moto ndani ya shehia yake, ambapo anaimani kuwa matukio hayo yanalingana na imani za kishirikina.
Hili tatizo la kuwaka nyumba liliripotiwa tarehe 18 kwanza. Tarehe 18 alikuja mjumbe wangu wa shina nambari 7 akanieleza kwamba kuna nyumba imewaka moto. Na mimi nikaja kwenye tukio hilo nikaona ni kweli hiyo nyumba imewaka moto. Wakati nilipokuja mimi tayari moto umeshazimika. Sasa nikajaribu kuwauliza hizi chanzo chake nini huu moto, wakanieleza kwamba huu moto kiukweli si shoti ya umeme wala mshumaa wala hamkupikwa, lakini isipokuwa kuna kipochi kimewekwa juu ya mlango. Sasa kwa ndani hicho kipochi akanambia kwamba kilikuwa kina shilingi 11,000. Zile pesa kiukweli zikatoweka kiajabu ajabu, lakini kile kipochi kikawa bado kiko hai, kiko salama. Halafu wakasema kwamba moto ule ule kuna doo pembeni limewekwa lina nguo na ndani ya doo hilo mna shilingi 800,000. Sasa zile 800,000 zikatoweka na zile nguo zikaharibika, yani zikaungua chache zile na zile nyingine hazikuungua.
Tokea kwenye shehia yako.
Hili ni tokeo la tatu lishawahi kutokezea aina kama hii. Kuna tokeo la kwanza na la pili limetokezea hapo juu tu. Kuna mwanafunzi mmoja yameungua madaftari yake yote, hali ya kuwa ule mkoba haukuwaka nao. Sasa hili tokeo la tatu. Unajua haya mambo yanalingana na imani za kishirikina kiukweli, kwa sababu ule moto unapokuja ni ajabu ajabu. Lakini sasa nachokiomba mimi, labda kama kuna watu au kuna mtu anafanya matokeo kama haya, basi mimi nahisi asifanye, amuogope Mungu, kwa sababu mambo kama haya unapatisha dhiki sana wale wenzako, kwa sababu wenzako ndio hawana raha hivi, wanataka kuingia ndani wanaogopa, wanataka kufanya hivi wanaogopa. Sasa kiukweli nawasihi wananchi au mwananchi, kama yuko mtu anafanya tokeo hili ama watu, basi wamwogope Mungu, wasifanye la kama ya Mungu, basi tumwachie Mwenyezi Mungu ayaondoshe. Kwangu kwa wanashehia wa shehia hii ni kwamba kwanza wajihadhari kwa kusoma dua wakati wanapolala, wakati wanapoamka, tusome dua, hilo la kwanza. Lakini la pili sasa, inapotokezea mitikasi kama hii ya moto, basi wawahi haraka kuja kutoa taarifa ili tupate kudhibiti ule moto kabla haujaleta athari kubwa ndani ya nyumba zetu.